Biblia inatueleza, inatusisitiza tuikimbie zinaa, tukimbie dhambi, tukimbie uasherati, tukimbie uzinzi, tukimbie, tutoke katika matendo haya, tutoke, maana mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mfano, inawezekana kuna mahala ambapo wewe ambaye unasumbuliwa na kiu ya uzinzi, kiu unatenda uovu ule ule. Nazungumza kiu na haujui nini cha kufanya. Sio kwamba unapenda katika dhambi ile, sio kwamba unapenda kuingiwa kwenye ile kiu, sio kwamba unapenda kupata ile kiu, hapana, ila haujui ufanye nini. Unajikuta tu umerejea, unajikuta tu umeanguka. Nazungumza na watumishi wa Mungu ambao najua kabisa na unanitazama wewe kabisa ni mchungaji, ni mchungaji kabisa, lakini kuna kiu inakusumbua mahala fulani, kuna anguko linakusumbua mahala fulani. Wewe mchungaji, na umejaribu kuomba, umejaribu kufunga, lakini ile kiu yenye dhambi fulani ambayo imeendelea kukutesa haujui itaondoka lini. Nazungumza kiu, kiu ya dhambi, kiu ya uzinzi, kiu inayokutesa. Mimi sijui ni kiu gani inakutesa. Najua inavyojirudia, inayokukosesha amani. Unapomaliza kuitenda inakukosesha amani, shetani anakuzomea. Kiu, kiu ya dhambi haijakatika bado, pamoja na kwamba unaomba, pamoja na kwamba unaimba, pamoja na kwamba unahubiri, pamoja na kwamba unasema kwa lugha, pamoja na kwamba wewe ni mwimbaji, pamoja na kwamba ni shemasi, pamoja na kwamba wewe ni mzee wa kanisa, lakini kuna mahala bado una kiu. Kiu haijakatika, haijakatika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama, ni mimi tena mwinjilisti PASCHAL CASSIAN. Katika siku ya leo, Mungu tena amenipa neema na ameniwezesha kuwa mzima niweze kusema na wewe rafiki ambaye upo hapo unaponitazama. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mimi ninatamani sana kusema na wewe habari ya kukusaidia katika siku ya leo ili upate kutembea katika safari njema ambayo Kristo ametuandalia kwa ajili ya kutuvika taji katika siku ya mwisho ambayo imekaribia sana. Rafiki yangu, nataka nikwambie tu kauli mbiu yetu ni kwamba tumekaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani ni kutokana na ulimwengu unavyoelekea. Kristo anakaribia kushuka kabisa na mawingu kuja kulichukua kanisa, na kanisa sio jengo, ni mimi na wewe. Sasa nataka nikwambie tu kwamba bado ninaendelea na kukuomba na kukusihi, bado tunaendelea na changizo la ujenzi wa madhabahu. Ninakusihi sana kwa namna ambavyo utakavyoweza na namna ambavyo nitakavyoweza, na ndio maana bado ninaendelea na changizo. Bado hatujapata ile fedha tunayohitaji kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu. Pesa zimepatikana kidogo sana bado. Kumbuka nimekuambia kwamba tunahitaji takribani angalau, yani tulikuwa tunahitaji kama milioni 8, lakini tunajaribu kujibana au tuweze kunormalize masuala ya bajeti ya kujenga hii madhabahu, lakini bado haijapatikana hata hiyo ya kusema kwamba tungeweza kujinani sana. Unajua tunachotaka kwenda kukifanya kwamba tunahitaji kujenga madhabahu. Moja ya point ni kwamba angalau tumejibana sana, tunaweza tukatumia labda milioni 5 katika ujenzi wa hii madhabahu. Nadhani hii picha ya madhabahu nimeendelea kuisema hapa, sijaifafanua sana. Nitatoa nafasi ya kuielezea yenyewe ili upate kuelewa kwamba ni tofauti na fikra ambazo unazofikiri kama madhabahu tu ya kawaida. Kwa hiyo kuna picha ya kimungu ndani yangu ndio itaenda kufafanua ili upate kuelewa. Lakini endelea kuchangia huduma hii, maana huduma hii inahitaji kwenda Kuwaendelea kuwahudumia watu wengi duniani, sehemu special. Kumbuka nimekuambia eneo hili ni eneo ambalo linachanganya vitu vingi katika TV online hii. Tunachanganya vitu vingi sana humu ndani katika studio hii, tunachanganya vitu vingi. Sasa Bwana ameniambia lazima twende tukajenge sehemu ambapo ni special, pameweka wakfu kwa ajili ya kumtumikia Bwana ili kuwaita watu watoke usingizini katika nyakati za mwisho. Ni mimi mtumishi wako mwinjilisti PASCHAL CASSIAN. Sasa nikusina kukuomba rafiki yangu, tumia mali zako popote pale ulipo, usikome tu kusema amina, usikome tu kusema comment, kusema ubarikiwe ama kuandika comment pale. Fanya jambo, fanya jambo. Wewe mama ulio katika bara la Ulaya, fanya jambo. Mungu anakutegemea, anahitaji umtumikie, na siku ya parapanda ikilia atakuvika taji kwa njia hiyo. Kumbuka hii madhabahu kuanzia humu ndani tumeanza, imekomboa watu wengi katika maandalizi ya kwenda kuijenga madhabahu, na ile madhabahu iliyopo kuna vitu vitaongezeka, maanake kuna vitu ambavyo Mungu ametupa maono kwa ajili ya kwenda kuvifanya humo, ili kusudi watu wapate kumwelewa Kristo katika upana na kutoka katika nguvu za giza. Sasa sikiliza nikwambie kwamba rafiki yangu, wewe kijana, wewe mama yangu, wewe baba yangu, hebu jipige kifua mahala ulipo, elewa tu kwamba hii ni huduma ambayo Bwana anahitaji usimame mwenyewe, na hii huduma nina uhakika kabisa maelfu na maelfu wamezidi kukombolewa, na kwa sababu wamezidi kukombolewa, nahitaji nikwambie tu kwamba hivi wewe ndiye mtu muhimu ambaye Kristo anakuhitaji umtumikie kwa fedha zako. Mimi nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika uchangishaji huu, uweze kusimama, ushiriki na wewe, shiriki kadiri uwezavyo. Shiriki, uwe na milioni 2, uwe na milioni 1, uwe na shilingi 50,000, uwe na 100,000, namna ambavyo Bwana atasema na wewe. Na kama Bwana anasema na wewe, usizuie hiyo nafsi. Fanya jambo namna ambavyo utakavyoweza. Ninaona baadhi ya watu ambao wameendelea kujitoa, wameendelea kujitoa. Mungu awabariki ambao wameendelea kujitoa hapo. Najua siwezi kuwataja mtu mmoja mmoja, lakini Mungu awabariki ambao umeendelea kunishika mkono na ninawapongeza, na Mungu awabariki sana, hususan wakina mama. Ni wengi kina mama mlio katika mabara Ulaya, bara Afrika, watu wanapiga simu asema, mtumishi, changizo inaisha lini? Tutajiandaa, tutafanya hivi, na wengine wanajiandaa na wengine wanatoa taratibu taratibu. Mungu akubariki. Weka nia ya kutumika na Bwana kungali asubuhi haijafika. Kumbuka namba hizi za kuchangia zinapita hapo chini. Sasa funika macho yako sasa tupate kwenda kuomba, na moja kwa moja twende katika somo la siku ya leo. Baba yangu, nina Mungu wangu, ninakushukuru na kukuhimidi jina lako, mfalme wa wafalme. Wewe mwenye enzi, umetuumba ili tukuabudu, umetuumba ili tukutukuze. Majira haya na masaa haya twahitaji kukusikia wewe, utufundishe ili tutembee salama katika safari ya kuja kwako, katika pambano hili la mwisho ambalo tunapigana nalo. Baba, vita imezidi kuwa kubwa sana kwa namna mbalimbali shetani anavyoanzisha vita, ameweka mitego yake kila mahala ili watu wako tupate kuanguka, ili tuingie katika jehanamu. Lakini Yesu umeahidi kutupatia nguvu ya kushinda. Macho ya rohoni umetupatia kwamba utatufunulia mambo ya giza ili tuyaelewe na kuyaepuka. Na kupitia kipindi hiki, kupitia kinywa hiki, Bwana unahitaji kusema nasi. Funue siri hizi sasa kwa majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo ninataka kusema, somo langu linasema nina kiu ya uzinzi. Nina kiu ya uzinzi. Kwa lugha nyingine, nina kiu ya dhambi. Kwa lugha ya kwanza, nina kiu ya uzinzi au nina kiu ya dhambi. Katika maisha yetu ya kila siku, nazungumza na watu hapa, miongoni mwa watu ambao wana kiu, wana kiu, wanasikia kiu, walimpa Yesu maisha yao. Walipompa Yesu maisha yao wakakombolewa. Naongea na watu ambao walimpa Yesu maisha yao wakatoka katika vifungo vya giza, wakapambana kusema kwamba Wametangaza kumkiri Kristo, wametangaza kumfata Yesu Kristo. Nazungumza na wakina mama hapa ambao walitangaza msimamo ya kwamba hawatarudi Misri kupitia matendo yao, hawatarudi Misri kupitia njia zao zile mbaya. Wamekubali kwenda mbele na Yesu, wakashinda njia ya dhambi mbalimbali, wameshinda njia za uongo, wameshinda njia mbalimbali za udanganyifu wa mwovu shetani, lakini bado ndani yao kuna chembe chembe ya kiu ya kutenda dhambi tena. Kuna kiu bado unaisikia. Ninaongea na kijana ambaye ana kiu ya uzinzi. Ninaongea na binti ambaye ana kiu ya dhambi fulani. Ninaongea na binti ambaye ameendelea kusumbuliwa. Kuna kiu inarejea, kuna kiu anaisikia tena ya kurejea tena kwenye anguko, na anasukumwa msukumo kana kwamba maji yamekatika. Ni kana kwamba mtu ambaye ana kiu ndani yake anatamani aonje kidogo ili ile kiu iondoke. Naongea na kijana ambaye ametangaza msimamo wa kumkiri Kristo kabisa, ameachana na dhambi fulani fulani, lakini ndani yake kadri siku zinavyokwenda amekaukiwa tena nguvu, anasikia kiu ya kurejea kule alikotoka, anasikia kiu ya kurejea kwenye uongo, anasikia kiu ya kurejea kwenye uwizi, anasikia kiu ya kuendelea kula rushwa, anasikia kiu ya kuendelea kufanya dhambi kadha wa kadha. Nazungumza na akina mama ambao wameshindwa kutoka kabisa katika dhambi fulani inayowatesa. Nazungumza na mchungaji ambaye ameshindwa kiu ya dhambi fulani imeshindwa kumwachia. Pamoja na kwamba amebatizwa, lakini kuna kiu ya uongo, lakini kuna kiu ya uzinzi, lakini kuna kiu ya rushwa, lakini kuna kiu ya ushirikina, kuna kiu fulani ya kuendelea kutumia mkorogo, kuna kiu ya kuendelea kujichubua, kuna kiu ya kuendelea kufanya na matendo yale yale ya duniani, kiu ya kuvaa vimini, kiu ya kuvaa suruali, kuna kiu ya dhambi bado inakusumbua. Naongea na wachungaji ambao wametangaza kabisa na kujua na kusema kwamba mimi ni mpako mafuta wa Bwana, mimi nimeamua kumkiri Kristo, mimi nimeamua kumfuata Kristo, ninamhubiri Kristo, lakini ndani yao kuna kiu ya dhambi ya uzinzi, kuna kiu ambapo ndo shetani wengi amewakamata wengi, wachungaji wengi amewakamata shetani, watumishi wengi amewakamata katika kiu ya dhambi, kiu ya uasherati, kiu ya uzinzi. Nazungumza na mtu ambaye ana kiu ya dhambi ya uzinzi. Nazungumza na mtu ambaye ana kiu na dhambi ya uasherati. Nazungumza na mtu ambaye ana kiu na dhambi ya uongo. Nazungumza na mtu ambaye ana kiu na dhambi ambazo alizoziacha. Kuna dhambi bado inakupa kukauka unapoiacha, umeendelea kuiacha, lakini kadri siku zinavyokwenda unaanza kusikia kiu na umeendelea kurudi katika ile dhambi. Unahitaji kunywa, unakunywa, unakunywa maji katika ile dhambi, unakunywa maji katika ile dhambi ili ile kiu iishe. Nataka nikwambie katika siku ya leo, ile kiu ambayo inakusumbua, kiu ambayo inakutesa kila siku. Nazungumza na vijana ambao wenye wanafanya masturbation, kujichua. Hii kiu ya kujichua iko masaa 24 ndani yao, na wanapofikia hatua hiyo, wanapokuwa bafuni, wanapokuwa wamelala, wanapokuwa mahala fulani pa kujificha, ile kiu ilikatika, wakampa Yesu maisha yao, wakatangaza kwamba sitaweza kurudia tena kufanya masturbation. Lakini mwisho wa siku wanaanza kusikia tena kiu, wanajichua, bado wameharibu maumbile yao, nguvu za kiume zenyewe zimeisha, na wengine kabisa ni wakina baba kabisa ambao wapo na kiu huku wana wanawake, lakini walitamani kwamba nikishaoa na nimempokea Yesu Kristo sitasikia kiu ya kujichua kabisa, kiu masturbation sitafanya tena, maana hii kiu hii ninaamua kuiacha. Na wakatangaza, na wengine wakabatizwa na wakasaliwa sala ya toba, lakini nataka nikwambie ile kiu imeendelea kurejea hata Mtu yuko kwenye ndoa yake, yuko kwa mke wake. Kiu, nazungumza na baba hapa ambaye anafanya masturbation, lakini pia yuko pamoja na mke wake, ana watoto wake, lakini bado hariziki katika kutibiwa kiu na mke wake, lakini bado yuko kwenye kiu ya masturbation pamoja na kwamba na mke. Nazungumza na mtu ambaye ameteswa na hii kiu kila siku, anajaribu kuiacha hiyo dhambi ya masturbation, lakini bado anarudia. Anasikia tena nguvu, anasikia tena kukaukiwa, anasikia tena kunywa maji ili kiu ikatike, anarejea kwenye masturbation. Nazungumza na binti ambaye aliahidi kabisa kwamba natamani kuachana na yule kijana na huyu kijana ananipotezea muda na ananipotezea muda. Sitaki kuendelea katika dhambi ya uzinzi, sitaki kuendelea katika uasherati, sitaki kuendelea katika kuzini, sitaki kuendelea katika kuibiaibia habari ya mapenzi, habari ya kitu fulani. Natamani nimpendeze Kristo. Na wewe ulikiri kabisa, naongea na wewe hapo, ulimkiri Kristo kabisa, lakini ghafla unajikuta tayari umeshampata yule kijana tena, mmerejea, mnataka kuondoana kiu na yule kijana wakati umempokea Yesu. Kuna dhambi hiyo ambayo inakupa kiu ya kurudiana tena, mnajikuta tena mmeanguka katika dhambi ya uzinzi. Najua kabisa naongea na mtu ambaye hapa ameteseka, na anapomaliza kutoka kwenye lile tendo anajisikia vibaya, shetani anamzomea, anasema umefanya nini? Nataka nikwambie, naelewa kabisa, nazungumza na wewe hapa, ndivyo ulivyo, ndivyo unavyojisikia, ndivyo unavyojisikia, na hujui cha kufanya, hujui namna ya kutoka kwenye hiyo kiu, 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 kiu ya dhambi fulani. Naongea na mtu ambaye anapita katika dhambi yenye ambayo imekuwa kama kiu kwenye maisha yake, imekuwa kama maji yanakatika. Naongea kabisa kabisa, wewe ni mwanamke kabisa ambaye ulimpokea Yesu ukasema, kwa sababu nimeshapewa mume, nimepewa mume kabisa, tayari mume huyu ni naye, ana kila kitu, lakini kuna kiu ya bwana fulani ambaye ulikuwa naye kule nje, bado anaendelea kukusumbua, na wewe moyo wako umeanza kushawishika, na tayari unatoka nje ya ndoa yako, unaenda kutuliza kiu ile ile ambayo ulikuwa unaifanya kipindi ambacho hujampokea Yesu na hujapewa ndoa, bado umeendelea kuwa nayo. Kiu ya uzinzi inakutesa, kiu ya kutoka nje, kiu ya kwenda kufanya uzinzi nje bado inakutesa kijana. Nazungumza kiu na haujui nini cha kufanya. Sio kwamba unapenda katika dhambi ile, sio kwamba unapenda kuingiwa kwenye ile kiu, sio kwamba unapenda kupata ile kiu, hapana, ila haujui ufanye nini. Unajikuta tu umerejea, unajikuta tu umeanguka. Nazungumza na watumishi wa Mungu ambao najua kabisa na unanitazama wewe kabisa, ni mchungaji, ni mchungaji kabisa, lakini kuna kiu inakusumbua mahala fulani, kuna anguko linakusumbua mahala fulani. Wewe mchungaji, na umejaribu kuomba, umejaribu kufunga, lakini ile kiu yenye dhambi fulani ambayo imeendelea kukutesa haujui itaondoka lini. Nazungumza kiu, kiu ya dhambi, kiu ya uzinzi, kiu inayokutesa. Mimi sijui ni kiu gani inakutesa. Najua inavyojirudia, inayokukosesha amani. Unapomaliza kuitenda inakukosesha amani, shetani anakuzomea. Kiu, kiu ya dhambi haijakatika bado, pamoja na kwamba unaomba, pamoja na kwamba unaimba, pamoja na kwamba unahubiri, pamoja na kwamba unasema kwa lugha, pamoja na kwamba wewe ni mwimbaji, pamoja na kwamba ni shemasi, pamoja na kwamba wewe ni mzee wa kanisa, lakini kuna mahala bado una kiu. Kiu haijakatika, haijakatika kabisa, haijaondoka. Ni kweli kabisa umeshinda, umejitahidi kupambana na dhambi ya uongo, umeiacha. Umejitahidi labda kupambana na dhambi fulani, kupambana na dhambi fulani. Kuna dhambi kadha wa kadha ambazo umeshindana nazo na kabisa tayari umeshazishinda, lakini ipo dhambi moja ambayo inakuwa kama kiu, inapokuingia inakutesa, inakupa hamasa, inakukosesha ufahamu namna gani ujiondoe, namna gani ujiondoe, inakupelekesha mpaka inakupeleka kwenda kuanguka. Unarudi tena katika ile kiu ili uitimize haja ya mwili wako. Najua hauna majibu ya kuondoka katika taabu. Napokea simu za watu wengi, napokea simu za kina mama, Napokea simu za kina dada, napokea simu za vijana, wanasema mtumishi, dhambi fulani fulani inanitesa, dhambi ya kujichua inanitesa, dhambi ya masturbation inanitesa, dhambi ya uongo inanitesa, dhambi ya uchawi inanitesa, dhambi ya uongo ya kujikoboa inanitesa, dhambi ya kuvaa suruali inanitesa, kiu ya kuenenda na mienendo ya dunia inanitesa, kiu ya kuvaa vimini inanitesa, kiu ya kuendelea kuweka mikufu inanitesa. Siwezi kutoka ndani pasipokuwa na kuweka vile mikufu, pasipo kuweka wigu. Nasikia wigi ndilo kila kitu, nikiliacha lile wigi na sisikii amani, nasikia kiu, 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 kiu tena. Watu wanapita wameshinda mambo fulani, lakini kuna mahala bado hawajarudi. Nasema na watu, lakini jioni ya leo na asubuhi ya leo na mchana wa leo, Kristo anayo majibu kwa njia ya televisheni hii. Nataka nikwambie wewe ambaye unasumbuliwa na kiu, na kiu, nataka unisikilize vizuri namna ya kuishinda hiyo kiu. Baba wa mbinguni anataka kukupa majibu. Sikia katika Wakorinto wa kwanza na ule mstari Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 18, maandiko matakatifu yanaeleza kwamba ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ninarudia, kila dhambi, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Biblia inatueleza, inatusisitiza tuikimbie zinaa, tukimbie dhambi, tukimbie uasherati, tukimbie uzinzi, tukimbie, tutoke katika matendo haya, tutoke, maana mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maanake tutakapoendelea kuisikia kiu na kurudia tena kwenye kiu, kurudi tena kwenye dhambi, kurudi tena kwenye dhambi ya masturbation, kutesa mili yetu, kutesa mili yetu, tutakuwa tunakosana na Mungu, na Bwana hawezi kukaa ndani yetu, na Bwana hawezi kujihuzunisha pamoja nasi, na Bwana hawezi kutenda mambo makubwa pamoja nasi. Maombi yetu hayatasikiwa, maana ndani yetu yeye ndio anapoketi. Ili kusudi afanye kazi, lazima tuondokane na dhambi za mwili, lazima tuzishinde dhambi zinazotutesa. Sikiliza, Bwana anasema kila mtu atendaye dhambi, nataka nikupe suluhisho. Dhambi ambayo umeirudia kila siku, suluhisho namna ya kuondoka na kuishinda katika ile dhambi ni moja. Mfano, inawezekana kuna mahala ambapo wewe ambaye unasumbuliwa na kiu ya uzinzi, kiu, unatenda uovu ule ule. Nataka nikuambie katika siku ya leo, tumia njia hii. Kuna mazingira ambayo umeyaruhusu, kuna vichocheo ambavyo umeviruhusu, mazingira yanayosababisha mpaka yanaanza unajikuta umekutana na yule mwanaume, umekutana na yule binti. Kuna mazingira fulani sababishi ambayo yamesababisha, ambayo yalikuwa yanaendelea. Inawezekana huwa yanasababishwa na kazi mahala mnapokutana. Inawezekana huwa mnakutana katika banda la video. Inawezekana kuna mazingira yanasababisha, ndipo yanasababisha inapelekea mpaka unaingia katika lile anguko. Inawezekana ni mazingira ambapo unapolala unakuwa mpweke, unakuwa peke yako. Kuna mazingira yanasababisha mpaka unaingia kwenye masturbation. Inawezekana kuna mazingira fulani ya maeneo fulani ambapo ndipo panapokuwa pametulia, panakufanya ujikute ile roho inakujia, inaanza kukuchochea, inaanza kukusababisha mpaka unafikia hatua ya kuingia katika ile anguko. Sasa Bwana anasema hivi, lazima ukimbie katika dhambi ambazo zimekomaa, zinajirudia rudia kila siku. Hakuna njia nyingine.
Zaidi ya kutoka katika mazingira hayo, zaidi ya kujiengua kwenye mazingira hayo, kama wewe mwenyewe unajikuta tu unafanya masturbation, lakini nataka nikwambie, ukiwa na mwenzako, ukiwa na watu wawili watatu, nataka nikwambie huwezi kufanya masturbation. Maana yake kwamba lile tendo linakujia pale ambapo uko peke yako kwenye utulivu, uko peke yako kwenye utulivu, uko peke yako kwenye chumba. Sikiliza nikwambie, lazima uanze kuunda mazingira ya kuepuka mazingira yanayochochea uweze kuingia kwenye masturbation, ili uweze kuingia katika tendo la kujichua. Nataka nikwambie siri ya kutoka katika hiyo dhambi, dhidi ya kuto kujirudia kwenye hiyo dhambi, ni kuangalia mazingira ambayo yanayosababisha uweze kuingia katika lile anguko. Kuna dhambi nyingine tunahitaji kuchukua hatua ya kuhama mazingira ambayo yalituzoeza ili kusudi tuingie katika lile anguko. Kuna dhambi nyingine lazima tukwepe mazingira. Kuna dhambi nyingine lazima tubadilishe mazingira. Kuna dhambi nyingine lazima ili tuzishinde, lazima tubadili mfumo wa kuishi, lazima tubadili maeneo yana tunapotembelea, lazima tuweze kushinda kwa namna hiyo. Bwana anasema badili majira, badili mazingira. Kama ilikuwa kichocheo ni kitu fulani, kama ilikuwa ni kichocheo, lazima ukutane na mtu wako maeneo fulani, inashindikana, maana mnapokutana inakuwa kama chanya na hasi zimekutana. Taratibu mnajikuta tayari mmeshaingia kwenye anguko la uasherati. Mazingira fulani labda ya kazi yamechochea mpaka imekutana hapo. Badilisha sasa leo. Hautaishinda ile dhambi kwa maombi peke yake. Hautaishinda ile dhambi. Na ninajua umeomba sana, na naongea na mtu ambaye anafunga sana, na naongea na mtu ambaye ananena kwa lugha sana, lakini bado yuko pale pale. Nataka nikwambie siri ya kutoka kwenye ile dhambi: badili mazingira, badili mazingira, badili mazingira yale ambayo huwa yanachochea, huwa yanahusanisha, huwa yanakufanya mpaka unajikuta umeingia mle ndani, umetekwa, umeanza kushawishika kimawazo, kwa sababu shetani huwa anakuja kwa njia ya mawazo. Na mawazo yale yeye halazimishi, yeye shetani halazimishi uweze wewe kutenda, isipokuwa anatumia uongo wa kukushawishi. Anaanza kusema na wewe, anaanza kukuhubiri ukiwa umetulia, anakuambia sikiliza, hebu angalia, angalia zile video za ngono, angalia zile video za ngono kwenye simu yako. Unaanza kutazama video za ex, unaanza kutazama video za utupu, unaanza kuingia kwenye mitandao, na mwisho wa siku mazingira hayo yanachochea, tayari umeingia katika tendo lile, tayari na kusababisha kwenda kumtafuta yule kijana, tayari inasababisha kwenda kumtafuta yule binti, mnarudi tena, tayari shetani anakuhubiria kwa njia hiyo. Nataka nikwambie, achana, epuka kuingia huko. Hayo mazingira yanakusababishia hizo video unazozitazama, video unazotazama inawezekana ni tamthilia za mapenzi ambazo mara nyingi zimebeba maudhui ya kuchochea ngono, kuchochea tendo, kuchochea uasherati. Kuna mazingira yanayosababisha inapelekea. Kuna watu ambao hawaelewi ya kwamba katika mtego wa shetani sehemu kubwa ni kutumia social media au ni kutumia sinema ambazo shetani amewabadilisha watu kwa njia ya kutazama movie ambazo ni movie zimekuwa kama kina season, wakina dada wanaangalia movie za Kihindi, ndani yake zina wanasema movie za romantic. Sasa ile romantic unapomaliza kuitazama pale inazungumza habari ya maudhui ya mapenzi bila kujua ni shetani anakuhubiri kwa njia hiyo. Kwa utaratibu ubongo wako unapokuwa unaitazama tayari unaanza kuletwa, roho inaanza kurudi, inakuchochea, inakuchochea kwenda wapi? Kumtafuta yule binti, kumtafuta yule kijana, maana zile movie zote zimelenga kwenda kuibua, kusababisha uchochezi wa anguko lako. Shetani ana akili hiyo, anaifanya katika wakati huu, anatumia ubongo, psychology. Bwana anasema katika majira haya, badili majira, badili nyakati, badili mfumo ambao unakusababisha uingie katika anguko. Sikia, mavazi ya ukahaba, mavazi ya uchi uchi. Inawezekana ni binti, unajikuta umevaa ukivaa ile nguo fulani, unajikuta umeinukwa na roho za uchochezi za kikahaba, kwa sababu mavazi ya uchi uchi yalitengenezwa na shetani na kubuniwa na shetani kwa sababu tu ya kuchochea habari ya uasherati, yanachochea habari ya dhambi fulani kuirudia rudia. Nazungumza zaidi zaidi watu ambao wako kwenye dhambi ya uasherati, dhambi ya mahusiano, dhambi ya ile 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 imeshindikana. Vipo vinavyochochea ambavyo shetani ameviandaa, na ndivyo hivyo najua na Na wewe ambaye umeshindwa, unaelewa kabisa unaanguka kwa njia gani. Tafakari tu mazingira ambayo yanasababisha unadondoka. Hebu kaa chini utafakari ni mazingira gani yapo kwenye dhambi hiyo unayojirudia rudia. Hebu anza kutafakari kwamba ni mazingira gani huwa yanaanza kwanza, ndipo unaingia kwenye ile anguko. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika Methali 26 na ule mstari wa 20, maandiko matakatifu anasema, moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Ninarudia, moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Manake ngoja nikwambie, ukitaka moto uzime, ukose kuni, ukose mchocheaji, ukose mtu wa kupulizia, ukose mtu wa kuchochea. Maana yake ni kwamba kama kuna jambo ambalo lilikuwa linachochewa, kuna mazingira yanachochea. Maana yake kwamba kama moto ukauacha bila kuchochea, kama moto asiwepo mtu wa kuchochea, asiwepo mtu wa kufanya ule moto uendelee kushika, hata kama kuna kuni zitateketea, zitawaka ndio mara ya kwanza, ndio kabisa ilivyo, zinawaka mara ya kwanza, lakini kama hazitasogezwa mle kwenye lile figa, nataka nikwambie utashangaa ule moto unakata. Maana yake kama yale mazingira hayatatokea, utajikuta ile dhambi unaishinda. Inawezekana kuna message kaza wa kaza ambazo unakuwa unazipata, mnatumiana, unasalimiana. Inawezekana ni mazingira yanaanza, ni kwanza tu mnaanza kuchochea mapenzi, mnaanza yani ndio moto wenyewe unachochea. Kuna mtu anachochea kupitia message. Unajikuta umeanguka kwenye anguko fulani fulani, unarudia tena, unarudia tena kupitia message. Ndio kama moto, unajikuta umetumiwa kwenye ka message na mpenzi wako, hello baby, oh, mambo haya, oh jamani, umevaa nini? Na leo shetani alivyo ajabu, mkijana kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuuliza, oh hello baby, hapo ulipo umevaa nini? Na wewe ulivyokosa akili kabisa, ni mcha Bwana, kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu anakuulizaga kwamba umevaa nini hani, umevaa nini na nguo yako hivi, umevaa nguo ya ndani leo? Na wewe unajibu nimefunga tu kitenge kimoja na nimejilaza hapa tayari. Hivyo ndio, huo ndio moto unachochea, unachochea, unafikiri message inayofuata ni nini kingine kinachofuata hapo? Jamani, nguo yako ni ya rangi gani umevaa? Umevaa nguo ya rangi gani ya ndani? Nguo nimevaa ina rangi ya pinki. Jamani, rangi ya pinki jamani. Vipi usikii baridi? Na wewe unasema taratibu taratibu jamani. So, lakini sio sana. Kuna kabaridi kidogo jamani. Sasa vipi? Tayari huo ndio moto unasababisha unajikuta huo huo muda wa usiku unashangaa. Sasa unajua zile homoni zinaanza kuchochea, mentality zinaanza kuingia kwenye ubongo, zinaingia. Umelala kitandani tulivu, unaanza kuwaza hivi umbali hapa kupanda daladala, unashangaa hapo message inaingia kuturi. Sasa unajua, chukua Uber hapo, Uber request Uber. Na siku hizi shetani amerahisisha mambo, teknolojia. Chukua Uber hapo request tu, angalia hela hapo ni shilingi ngapi. Inasikia baridi. Sasa tayari ubongo umeshaanza kuchochewa, unashangaa hapo umeingiza kodi za Uber pa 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 pa, ni Mwananyamala. Inakumwambia tu ni 3,000 tu Mwananyamala hapo. Baby mihani ni shilingi ngapi kuja? 3,000. Hata kama ingekuwa 20,000 we panda tu, wala usijali. Tayari ubongo umekamatwa, na ukishafikia tu ya kukamatwa hivyo, yani nakwambia utakamata, utalipia hata shilingi 20,000, haujui hata kesho utakula nini. Unashangaa yani kwamba hiyo shilingi, hiyo nauli uliyokuwa yani hela umetafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, unashangaa kwa sababu ya message zile zimechochea moto za kijingajinga zinazochochea na kuinua moto, umechochewa kupitia message. Ndio maana nakwambia, kwa sababu hizo message ndio zimechochewa kupitia hayo maneno, lazima moto wake, lazima moto wake. Sasa ni nini kinachopo? Sasa lazima unapowaka moto, nani wa kuizima? Huwezi kuuzima mwenyewe, lazima utaingia kwenye anguko la dhambi, mazingira. Lazima utafute mtu wa kwenda kuja kukuzimia moto, huuzimi mwenyewe.
Na moto wa mahusiano, moto wa uzinzi, moto wa usherati, moto hiyo kiu huwezi kuizima mwenyewe. Unapoyachochea hayo mambo utashangaa, oh honey, oh, yani kutoka huku mpaka Mwenge ni shilingi 30,000 baby. Na sauti 30 baby. Yani unamuona kama hata kwenye simu anavyokuongelesha utadhani hata jicho unakuta naliweka kabisa yuko peke yake. Kama marehemu fulani mtarajiwa. Ni 30,000 baby. 30,000 baby. Wewe mwenyewe kuanzia asubuhi umebeba kokoto, umebeba kokoto, umeshindwa hata kutoa sadaka fungu la 10. Wale watu waombaomba wamekuombaomba msaada, umewaambia sina hela, lakini ulipofika hapo umechochea, wakamwambia 30,000 na una 35,000 tu hiyo. Unajiuliza kesho nitaamka vipi? Hii 5,000 inanitosha hiyo. Baby beba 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 uba, njoo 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 njoo. Maana moto lazima uje uzimwe. Unashangaa tayari umeshaingia. Gari inaingia pale, baby tayari niko mlangoni baby. Haraka haraka umeshafika, umefungua mlango. Oh baby, oh, haraka haraka na akili yako imeshakupelekea kwenda kuzima moto, kwenda kuzima moto. Moto umewaka, mwili unawaka. Hata yeye mwenyewe anapotoka kwenye gari hiyo, wakati anatoka kule nyumbani, kwa sababu wote mmechochea moto, mmechochea moto, mnashangaa kabisa kwamba anapofungua tu mlango moto unawaka, moto unawaka. Na dakika 2-3 shetani yuko pale anachochea nguvu yake, anachochea, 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 anasema hey, washa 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 moto, washa moto. Huyu mwanamke naye anasema jamani, baby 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 baby, haujafika kitandani, moto umeshafika hitimisho. Pu! Na moto ukishazimwa, shetani anakuja anaanza kukuambia, nilikwambia wewe huwezi kumfuata Kristo, wewe huwezi kumkiri Kristo. Ona sasa moyo wako unaanza kuteseka. Kwa nini nimekuja? Imekuwa kuwaje tena? Mbona nilimwahidi Bwana sitatenda? Mbona nilimwahidi Bwana ninakuwaje? Unaanza kumchukia na huyu mwanamke, unaanza kumchukia na yule kijana, huyu mwanaume. Nimemtenda dhambi mume wangu, nimemtenda dhambi mke wangu, nimemtenda dhambi Mungu wangu. Unaanza kujilaumu. Ni kwa sababu ya mazingira, umezidi kuchochea. Nasema na mtu mwenye kiu ya dhambi, kiu ya uzinzi. Bwana anasema badili mazingira. Ngoja nikupe historia moja. Mtumishi wa Mungu Yusufu, ambapo alipokuwa katika harakati za kwenda kufika kwenye utumishi wake katika viwango na makusudi ya Mungu alivyomkusudia, akajaribiwa katika mwili, akapendwa na mke wa Potifa, mke labda wa rais, mke wa rais. Shetani alimleta mke wa rais. Na nataka nikwambie, kwa sababu shetani anajua kabisa nguvu ulionayo ndani, na ndio maana hakuletei wanaume wa kawaida, hakuletei vihensamwensamu vya kawaida, hakuletei vibeauty wanawake wa kawaida kawaida. Anajua kabisa uwezo wako ulio ndani, anaangalia uwezo wako na anakuletea level ile ile ambayo imevuka kiwango kidogo. Ukimwangalia mwanamke huku, mashallah, ameumbika kama ameshushwa, shetani ndo anakuletea. Unajua kuna wanawake wameumbwa wapo yani kiuno nyugwi. Nataka nikwambie, unasema kwamba huyu ameshushwa, amefanyaje? Unapofika hapo kwa sababu ya mazingira fulani, shetani anakuletea. Nataka nikwambie kwamba Yusufu aliletewa kabisa, mashallah, mwanamke wa Potifa. Unajua mwanamke wa rais huwa ni mrembo hata kama alikuwa ni mbaya, kwa sababu ya utunzwaji, kwa sababu ya namna ya kurelax, maisha anayoishi ni mazuri. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni mbaya namna gani mwanzo, lakini kadri anavyoendelea atapendeza, atanawiri, atavutia, kwa sababu kuna kila kitu. Mavazi yapo yenye kumpendezesha, kila aina mafuta mazuri yapo yenye kumpendezesha. Kwa hiyo Yusufu akaletewa mwanamke wa rais. Kilichotokea nini? Yusufu akagundua shetani amewasha moto, anaanza kuchochea kupitia mwanamke wa Potifa. Kilichotokea, Yusufu hakutegemea maombi muda huo. Alijua hii nguvu ya mwili wangu inavyotakiwa kuangushwa, siwezi kuishinda kwa mwili, siwezi kuishinda kwa maombi, siwezi kuishinda kwa njia yoyote. Njia ya kushinda hii dhambi ni kukimbia kwenye mazingira haya.
Hakusubiria nene kwa lugha kama watu wanavyojidanganya. Dhambi ya mwilini, dhambi unayoirudia rudia, hiyo imeshakomaa, inahitaji ubadili mfumo wa kupambana. Ndio unaomba, ndio unanena kwa lugha, lazima ubadili mazingira. Yaani hautaweza kutoka kwenye hilo anguko lako kama bado umeruhusu mtego ule ule, mazingira yale yale. Lazima uchukue hatua kama Yusufu wa kukimbia katika ile dhambi. Yusufu yule mwanamke anamwambia, hey, nimekupenda. Yusufu alikuwa ni handsome boy. Hey, yule mwanamke naye alikuwa ni mke wa rais. Nataka nikwambie kwamba Yusufu akasema, siwezi kupoteza mipango yangu na Mungu, siwezi kupoteza future yangu, siwezi kuharibikiwa, nina watu wangapi wako nyuma yangu? Kuna watu wamejaribiwa kwenye maanguko hayo, wamerudi, wameharibu biashara zao. Biashara zao zilikuwa zinatakiwa ziende juu, maisha yao yanatakiwa yapande juu. Kwa sababu ya maanguko yale yanayowatesa yamewafanya na kuwafunga wabaki pale pale. Maombi yao yalikuwa yanatakiwa yasikiwe na Bwana, yajibiwe na Bwana, wapate watoto, wapate waume, wapate nyumba, wapate magari, lakini kwa sababu hiyo Bwana ameendelea kunyamaza, kwa sababu bado wako pale pale, wameruhusu mazingira yale yale. Yusufu akasema, siwezi kumtenda Bwana dhambi. Hata kama nimeonyeshwa mwanamke wa tofauti sijawahi kukutana naye, hata kama umeonyeshwa ni mwanaume mwenye handsome boy hujawahi kukutana naye, shetani hakuletei watu wa kawaida kwenye maisha yako. Shetani hakuletei tu utajiri. Kuna vishawishi vya aina vingi vinavyosababisha. Sijui wewe una kiu inayokuangusha kwenye maisha yako ni ya namna gani? Yusufu akakimbia, mwanamke akashika na vazi, kanzu ya Yusufu. Nataka nikwambie, mwanamke anamng'ang'ania, anasema sasa, usipokulala na mimi nitatangaza ya kwamba wewe ulikuwa unataka kunibaka. Akasema mama, sawa. Kilichotokea kwamba akaacha na kanzu yake, na ndipo Yusufu akakimbia, aliondoka kwenye yale mazingira, maana angeendelea kusema unajua mke wa rais, unajua usiniguse bwana, uwe mke wa rais, unajua jamani, madam na vijana siku hizi madam, unajua wewe ni kiongozi, unajua madam, nikikutwa vipi sasa? Unashangaa wewe na wewe usiwe kama mtoto mdogo, ina maana umeokoka sana. Siku moja nimekutana na binti mmoja ambaye alikuja kunijaribu, ananiambia, nikashangaa simu inapiga jioni, na ndiyo siku ambayo nimekuwa kabisa nimempa Bwana maisha yangu na nimebatizwa. Nasema mimi nimekubali kugeuka katika njia moja, sitaweza kurudi nyuma katika uzinzi, uasherati. Nikapokea simu ya mwanamke mmoja ambaye sikutarajia. Shetani haletagi watu wa kawaida. Shetani haleti watu wa kawaida. Alafu shetani haogopi mtumishi katika hilo. Shetani haogopi nabii katika hilo. Shetani haogopi muombaji katika hilo. Never. Ni njia za kukimbia. Sikia, nikapokea simu. Hello, Cassian, mambo poa, babangu amenifukuza nyumbani. Jana nilichelewa kurudi, nilikuwa huko na marafiki zangu, tumeenda birthday. Jamani, we mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie leo tu nipeleke sehemu nikalale, alafu nyumbani kesho nitarudi. Nikasema lakini ngoja nimsaidie. Amekuja kwamba nimpeleke sehemu akalale tu, ili kusudi kesho apelekwe wapi, arudi nyumbani kwao, atajua namna ya kuingia. Na mimi nikajiingiza huko, nikamwambia okay, sawa, njoo nyumbani kwangu. Akajua, akamkuta na mke wangu. Nikamwambia sasa, huyu ndio wifi yako, na alikuwa anamjua, ni mwanamke wa tajiri, ni mwanamke wa mtu kiongozi kabisa, ni mwanamke ambaye ni mtoto wa tajiri katika nyumba ya kifahari, nyumba ya matajiri. Sikiliza, nikaenda naye nikamlipia hoteli, nikamwambia basi utalala hapa, hiki ndio chumba. Sasa wakati namwelekeza chumba hiki hapa utalala, si nikajiroga, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, yule mwanamke akasema, mtumishi, nimekutafuta muda mrefu, toka huko Bongo Star Search, toka. Nilijisikia uchungu sana niliposikia umeoa yule mwanamke uliye naye. Mimi nimekutafuta muda mrefu.
Mimi kiukweli hautoki humu ndani pasipo kutimiza haja yangu ya muda mrefu. Ndio muda ambao nimeupata. Nikajua leo nimekwisha. Mwili wangu uko katikati. Ukimwangalia yule mwanamke ni kweli mashallah. Nikasema hapa maombi hayafanyi kazi. Maombi hayafanyi kazi, hakuna cha maombi hapa. Hakuna cha maombi. Mwanamke akashika funguo. Akasema sasa napiga kelele kwamba Cassian umenibaka humu ndani, mtumishi wa Bwana, umeokoka, unawadanganya watu umeokoka. Usipofanya na mimi kitendo ambacho nataka nifanye na mimi hapa, nataka natangaza umenibaka. Nikasema hapa ndio hapa nimeingia mkenge, choo cha kike kweli. Akili ya Bwana. Ndio maana nakwambia Yusufu alipiga akili. Na unapofika kwenye mazingira hayo uwe umejizatiti kweli kweli. Nikamwambia yani mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe unajua kwako siwezi kuchaniza. Yani wewe kwanza relax. Kwa wewe mimi mwenyewe nataka nikwambie nilikuwa nawaza sana. Kwanza nilijilaumu mno kuoa. Yani nilipokuwa nakuona wewe ulivyo hivi, kwa wewe kwa kweli mimi nakupenda. Yani toka moyoni. Sababu ninaongea na shetani hivi. Shetani ananipiga swaga na mimi nampiga swaga. Ambia yani wao kwanza urelax bwana. Nikaanza na kufanya hivi. Kwanza urelax bwana. Unashikilia na funguo. Fue funguo bwana hapo. Nikavua na viatu kabisa hapo kama hivyo nikakanyaga. Maana yake mimi waga sipendi kuvaa viatu vyenye kamba. Nikavua na viatu. Sasa ili nikuhakikishie kwamba urelax, mimi mwenyewe nilikuwa naisubiria hii siku. Relax kabisa. Relax. Yeah. Kwa hiyo mimi mwenyewe sitaenda nyumbani kule, wewe usijali. Weka funguo hapo relax. Nikakaa kwenye viti vile vya nani pale. Nikamwambia kwamba lakini unajua wewe umetembea sana hapa na mwili, nyinyi wanawake kama mnavyofahamu. Nenda kwanza kaoge bwana. Hey, jamani, sitaki kuamini jamani. Hey, jamani, mashallah leo nimetimiza haja yangu. Nikamwambia wala usijali binti, usijali, relax. Binti akajiandaa kwenda kuoga. Ndio ujue kwamba kuna haja, ukiamua kukimbia, kimbia. Kaingia, kasaula nguo zote. Na ule mtego nimejiingiza mwenyewe kwa huruma zangu na ujinga wangu. Binti kasaula. Binti kasaula. Bila Mungu huwezi kuchomoza hapo. Bila nia ya ndani huwezi kuchomoza hapo. Bila nguvu ya Yusufu huwezi kuchomoza hapo. Nikamwambia akaingia, fungua kaziweka pale. Na alipoona nimesahau, nimetoa viatu na kuanza kutoa shati hivi, nikakaa kwenye sofa hivi, nikabaki kwenye cigarette. Unajua kilichotokea? Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba kaingia kwenye bafu. Unajua nilichokifanya? Niliingia nikachomeka funguo, nikavuta mara moja hivi ile komeo, nikatoka na komeo yenyewe nikatoka nje. Alafu nikafika hapo kwenye reception nikamwambia, sikiliza, nimemlipia ubinti, lakini ubinti ana mambo ya kijinga. Mimi ni mtumishi wa Mungu nafahamu. Nikaeleza chote ambacho kilichokuwepo kwa mlinzi pale. Chochote kile ambacho atakachokiongea huyu binti naomba msimuelewe. Bahati nzuri yule mlinzi alikuwa ni rafiki yangu enzi hizo. Enzi hizo ndio nilikuwa wanaenda kulala pale. Kwa hiyo ndio maana hata yule binti nilimpelekaga pale. Mimi nimekwambia huaga sifichi kitu. Uasherati na dhambi hizo zote nimezifanya sana. Nilikuwa nabadili wanawake kama nguo. Mchana mnene, mchana mwembamba, usiku mchina, huyu muhindi, huyu Msukuma, huyu. Ndio maisha yangu. Niliahidi nikasema sitaweza. Nilichomoka. Yule jamaa akanielewa akasema kweli hapo usipofanya hivi huyu binti usingeweza kuchomoa. Nikakimbia. Ananiambia kesho yake, ananiambia ni kweli kabisa ulimwacha yule mwanamke. Nikamwambia kwa sababu ndani yangu yupo Yusufu anayejua kule ninakokwenda. Kuna dhambi ambazo unajirudia rudia. Unapozirudia, baraka ambazo alikuwa amezikusudia Mungu kukuachilia Haziwezi kutokea. Unabaki pale, imani yako inadumaa, maisha yako yanadumaa. Ndio maana kuna wacha Mungu leo wanasema wameokoka, lakini maisha yao yako duni, yamebaki pale pale. Maanake ni kwamba hawasogei, kwa sababu Mungu amewaidia kila mtu anayemkimbilia. Anasema fedha na mali na dhahabu ni mali ya Bwana. Manake kila mtu ajaye kwake hawezi kumtupa kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kila kitu. Kwa nini bado uko pale pale katika anguko lile ambalo linajirudia, linajirudia? Hakuna dhambi yenye madhara kama ya uasherati na uzinzi. Ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke amelaaniwa kabisa, tena ni mjinga. Na lugha ya pili inazungumza sio mwanamke tu, ni mwanaume pia. Nataka nikwambie, dhambi hiyo, weka nia ya kukimbia kutoka kwenye mazingira. Kama una dhambi ambayo inajirudia, angalia mazingira ambayo yanasababisha katika hilo anguko. Usichochee moto, usichochee moto. Nimalize na andiko hili ambalo nataka nilisome. Nimalize na andiko hili katika kitabu cha Warumi 2, katika kitabu hiki 2 mstari wa 7, maandiko matakatifu anasema hivi: na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa polini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Narudia, na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa polini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vyema yenyewe. Unayachochea kwa njia gani? Dhambi hiyo kiu, hiyo kiu unaichochea kwa namna gani? Hiyo kiu inayokutesa, hilo anguko linalokutesa, inawezekana kupitia kinywa chako, inawezekana kupitia mavazi yako, inawezekana kupitia kazi yako, inawezekana kupitia biashara yako, inawezekana kupitia mazingira unayoishi, ndiyo unayachochea. Yamekuwa ndiyo kiunganishi cha kurudi katika ile anguko, cha kurudi kwenye ile kiu. Unasikia kiu ya namna gani? Je, unachochea kwa namna gani? Je, hiyo kiu inajirejea katika mazingira ya namna gani? Bwana anasema usiendelee kuyachochea, usiendelee kuchochea hiyo kiu, kiu ya uzinzi, kiu ya sherati, kiu ya uongo, kiu ya ukahaba, kiu ya aina yoyote, kiu ya uongo, kiu aina yoyote inayokutesa. Angalia mazingira yake yanajisababishwa na nini kuweza kuingia kwenye hilo anguko. Bwana Yesu anasema ukimpa Yesu maisha yako, ndani ya kumaanisha ndani ya moyo, kupitia hayo mateso, kupitia hiyo dhambi, kupitia hiyo kiu, yeye ni maji ya uzima. Na kwa sababu yeye ni maji ya uzima, anataka unywe maji kwake yasiyoweza kuruhusu upate kiu. Yesu ni maji. Kuombewa kwako hakutakusaidia kutoka kwenye hilo anguko. Mkabidhi Yesu 100% ili akuwezeshe kukimbia kutoka kwenye mazingira, akuwezeshe kubadili mfumo. Inawezekana unajiuliza kwamba hayo mazingira ndio ya kazi ambayo inanilisha, ndio maana najikuta nimeingia kwenye hilo anguko. Sasa nikiacha hayo mazingira nitaishiishi vipi? Bwana anasema ukishampokea yeye, yeye ni maji, atakata kiu ya maisha magumu, atakata kiu ya hilo anguko, atakata kiu ya kila kinachosababisha wewe uweze kuingia kwenye anguko. Maanisha kumkimbilia Yesu, atakupa njia za kutoka katika hilo anguko. Na kwa njia nyingine, kumbuka kwamba hautaweza kujiokoa mwenyewe pasipo kubadili mazingira. Badili mazingira yako, badili tabia yako, badili vichocheo. Moto ukikosa mtu wa kuchochea lazima utazima. Je, umeuchochea? Je, kuna mtu anakusaidia kuchochea? Moto unawaka, usikubali kuchochea moto wa jambo lolote linalokurudisha katika giza. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu, nataka nikuambie namba zangu za kuchangia huduma hii ziko pale. Kumbuka, Tunahitaji kumpigania Yesu Kristo, tunahitaji kuipigania imani hii kwa ajili ya kuambia watu ukweli katika madhabahu tunaenda kuijenga. Na kwa sababu tunaenda kujenga madhabahu, tumika pamoja na wewe ili tuwarudishe watu watoke katika giza, giza lenye kurudiarudia kwenye dhambi kama ambayo inayokutesa wewe. Wapo watu wengi sana wataweza kuokolewa kwa sababu wewe umeelewa hili, na kuna watu wengine wanahitaji kuelewa ujumbe huu kwa njia ya fedha yako. Changia kupitia huduma hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini umesikia Yesu. Amen.